Wala sio Abigaeli wa Daudi. Huyu ni Abigaeli wa Stanford. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Wacha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, miongoni mwa sifa nzuri ulizonazo ni kuwa mchungaji mwema. Tazama Bwana, umedhihirisha asubuhi ya leo kwa kuwakusanya watoto wako toka sehemu mbalimbali za Morogoro. Ukasema yako malisho yaliyo mazuri Calvary Assemblies of God Kanaani, na ukatuleta mahali hapa kwa sababu umeandaa nyasi nzuri, umeandaa chakula bora kwa ajili ya watoto wako. Tuko mahali hapa Bwana, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Bariki kila mmoja atakayesikia, aondoke na jambo Mfalme, tunapoadhimisha miaka 25 ya Calvary. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia dakika chache sana, nadhani sio nitakuwa mwalimu. Okay. Katika ibada hii tutajifunza somo linasema kuendeleza misingi ya vizazi vingi. Kuendeleza misingi ya vizazi vingi. Haleluya. Ukiwa umeandika sema amina. Haleluya. Nikianza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tunaona Mungu anaanza kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ilikuwa ukiwa, utupu, akaanza kuweka vitu mbalimbali. Akaanza kuumba mwanadamu na vitu vyote. Alikuwa akianza kuweka misingi ili kwamba mwanadamu atakayemuumba aweze kuishi katika hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kumbe mwanzo ni msingi wa kila kitu. Lakini Mwanzo 2 mstari wa 4 inasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Ukumbuke somo langu inasema kuendeleza misingi vizazi vingi. Haleluya. Lakini nikienda Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Ngoja nisome hapo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kila mti katika bustani unaweza kula. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona pale mwanzo Mungu ameumba miti mingi. Katika matunda alisema kila mti unaweza kula. Manake kila mti ulikuwa ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mti ulikuwa ni mwema, manake ulifaa kuliwa. Lakini pale pale akasema kuna mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake katika ile mingi ya kuliwa ilikuwa ni mema, lakini pamoja na ule mmoja ulikuwa una mema, lakini ndani yake kulikuwa kuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unavutia, ndio maana ule baada ya adui kuchukua ile nafasi akaanza kumvutia kwa sababu ya ule wema ulio ukionekana, lakini ndani yake kulikuwa kuna mabaya. Ilihitaji tu kutii katika misingi. Mungu amesema nini? Ule kipi, uache kipi, bila kujali na kuvutia kwa namna gani, maana ndani yake yako mabaya. Haleluya. Lakini ukiendelea inasema tunaona jinsi ambavyo tofauti kati ya yale mema na mabaya, lakini ni mpango wa Mungu tuweze kupata yaliyo mema na sio yaliyo mabaya. Sasa ni kwa nini akaweka ule kwa ujuzi wa mema na mabaya? Haleluya. Lakini nikisoma Mathayo 19 mstari wa 14, tunaendelea, nitarudi pale kwenye somo, naweka msingi. Mathayo 14, 19 mstari wa 14. Haleluya. Mathayo 19 mstari wa 14 nasema, okay. Inasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, Kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu anafananisha ufalme wa Mungu kama mtoto. Wakati Adamu na Eva kabla hawajaambiwa, wasingeambiwa huu mti usile kwa ujuzi wa mema na mabaya, nadhani wasingeona kuna haja yoyote ya kufikiria hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Waliona yote ni mema. Lakini hapa anatufundisha, anasema watoto wadogo walipoenda kwake, watoto wadogo wako katika umri wa kutokujua mema na mabaya. Ni sisi wazazi tunaanza kupanda hiki kibaya, hiki chema, hiki kibaya, hiki chema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kumwambia hiki kibaya, mtoto anaweza kufanya na asione kama ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona nguvu ya amri inapoanza kutambulisha dhambi. Haleluya. Sasa ukienda, Bwana Yesu amesema mara nyingi sana jinsi ambavyo alikemea watoto kama mara tatu katika Biblia. Anasema msiwazuie, kwa sababu mioyo yao haijui dhambi, mioyo yao haijui lipi ni kosa, mioyo yao inapenda tu. Haleluya. Sasa tunaona kumbe sisi tutakavyoishi kama wana bila kuona hiki dhambi, hiki, yani kule kupenda kwingi, basi tutaongozwa na Roho Mtakatifu bila kuona kwamba hiki ni dhambi au si dhambi, maana aliyeko ndani yako ndiye anayekusaidia kuyatenda yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda Warumi sura ya 7 mstari wa 7. Warumi 7 mstari wa 7 inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Mara nyingi mahali ambapo tunafundishwa neno la Mungu na kumpenda Kristo zaidi kuliko usishike, usiguse, usionje. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inasema nisingelijua dhambi kama isingelikuwepo sheria kuniambia hiki ni dhambi. Lakini anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri. Dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Kunapokuwa na amri, inaanza kutengeneza mazingira ya kutamani. Huwa napenda kutolea huu mfano ya kwamba kwa mfano mtoto kila siku asubuhi umeweka peni yako mezani, unamwambia mwanangu, unaiona hii peni? Usishike wala usiguse. Kila siku mtoto atapita na kuitazama ile peni pale mezani, lakini kuna siku moja katika kupita anaanza kuwaza, lakini hii mbona ni kalamu tu, sinaweza kuandika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sinaweza kuandikia, kwani ina shida gani? Nikigusa kuna nini? Katika kupita kila siku na ule mwangwi wa sauti, usiguse, usishike, mwisho wa siku, siku moja mtoto, kwa sababu dhambi imefanya namna ya kutamani, kwa sababu amesikia usifanye, hiyo siku atapita, ataishika ile peni. Kitendo cha kushika ile peni imekuwa dhambi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama usingemwambia mtoto, amkini asingeweza kugusa, asingeona kama ni kitu. Haleluya. Lakini inaendelea, anasema nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihiwika ndani nikafa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliposema ya kwamba usiguse, ilikuwa kama amri kwake, ile ikaanza kutengeneza kila namna ya kutamani. Na kumbuka mwanzoni ule mti haukuonekana kama ni kitu, lakini kwa sababu alisikia usishike, usile, aliambiwa kwamba usile yale matunda, ile dhambi ikaumba kutamani, ikaanza kuvuta ndani yake. Ndipo ambapo ukijua jambo hili ni dhambi, inaanza kuumbika ndani yako mpaka unaenda kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona liko gepu kwa mwanadamu, kila anachosema akatengeneza amri, akamwambia Musa, zile alizosema usifanye ndizo alizokuwa akienda kufanya. Amri zaidi ya 600 alikuwa hakuna mtu anayekwepa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema atakayeishi kwa amri ataenda atahukumiwa kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatengeneza mpango ili kuziba lile gap. Akasema ninao mpango kamili wa kumsaidia. Yuko msaidizi ninayemwandaa, atakaenda kukaa kwenye ile sehemu ili akawafundishe kuyashika yote, ili Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo katika damu na nyama huwezi kukumbuka kila kitu. Unahitaji msaidizi wa kukurejesha kwenye misingi ya mwanzo ambayo Mungu aliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atawakumbusha, atawafundisha yote. Haleluya. Huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye tumepewa katika misho hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika zama hizi ambapo mwanzo kulikuonekana kuna gepu, Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kukufikisha mahali ambapo kulikuwa kuna mapungufu. Haleluya. Ni raha iliyoje! Mungu anatuwazia yaliyo mema, anaturudisha kwenye ule ukamilifu wa mwanzo. Haleluya. Anasema atawafundisha kwenye ile misingi. Sasa basi, hapo ndipo ninaporudi kwenye somo langu, kuendeleza misingi ya vizazi vingi. Haleluya. Miaka 25 iliyopita neno la Mungu lilimjia Askofu Rioba pamoja na Magoya. Likasema, mwanangu Rioba, mwanangu Magoya, kuna kizazi ambacho ninakiandaa miaka 25, inabidi usimame uinue hiyo misingi ya vizazi kwa miaka ijayo. Maana wao watakapoelewa nini inamaanisha, watapeleka kwenye kizazi kinachofuata, maana misingi ni ya vizazi vingi. Mungu akasema katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12. Haleluya. Akasema, mwanangu na watu wako watapajenga mahali palipoitwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia ya kukalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko hapa mwishoni. Pale mwanzoni alitengeneza mwanzo, akaja mpaka hapa mwishoni akasema mwanzo ni hivi, niko mwishoni, ninatangaza mwisho utakuwa hivi kutokea mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwishoni, ameshafika, anajua mwanzo ukoje. Yuko mwanzoni, anajua mwisho ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua mwisho ukoje, lazima aandae mtu wa kusimama, wa kuelekeza misingi ili huyu mtu afike hapa mwishoni. Haleluya. Mungu akasema, mwanangu, hiyo ndio misingi utakayoinua. Mara zote baba akisimama anasema neno la Mungu tulijue kwa bidii. Anasema tusimame tukimshika Mungu. Haleluya. Tukisoma neno kwa bidii, tukifanya kazi kwa bidii, ili kwamba vizazi vyetu visiwe katika maneno tu, iwe katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii tunasherehekea miaka 25. Kama baba angesema maono haya ni magumu sana, angesema nitasimamaje kwa habari ya misingi hii? Alipata picha kamili. Alipata picha kamili. Haleluya.